Maisha ya wakfu yapo katika makundi matatu. Na hivyo basi ningependa ninyi ambao mmejitoa kumtumikia Kristo katika maisha hayo ya wakfu wa hizi karama, kwamba mpo aina mbalimbali. Wako watu wa mashirika ya kitawa, wapo pia wale ambao ni mashirika ya kisekulari, na wapo ambao ni wanachama wa jamii za maisha ya kitume. Wote hao, haya makundi yote matatu haya ni watu wamejitoa na wanaishi maisha ya wakfu kuendana na taratibu za shirika au jamii yenyewe. Sasa nianze kufafanua moja baada ya nyingine. Hapa najaribu kuangalia kuhusu maisha ya wakfu, na katika mashirika ya maisha ya wakfu yaliyoanzishwa kisheria na mamlaka ya kanisa yenye uwezo kisheria, waamini wa Kristo wanachagua kwa hiari mtindo huu wa maisha kwa nadhiri au vifungo vitakatifu vingine kadiri ya sheria maalum za mashirika. Wanayashika mashauri ya kiinjili. Haya mashauri ya kiinjili: usafi wa moyo, ufukara na utii. Nyote hapa ambao mnaishi maisha ya wakfu mnazingatia haya mashauri ya kiinjili, lakini kwa mtindo tofauti. Wako wanaozingatia hayo kwa njia ya nadhiri na kuna ambao wanazingatia hayo kwa njia ya ahadi, lakini yote hayo ni maisha ya wakfu. Na maisha ya wakfu ni maisha ya kujitoa kabisa na kujiachanisha na malimwengu kusudi kuwa karibu na Mungu. Ni kumfuata Kristo kwa njia ya uprofesi wa mashauri ya kiinjili. Na sasa kama nilivyosema, yapo aina tatu. Haya maisha ya wakfu yako aina tatu. Aina ya kwanza ni mashirika ya kitawa. Shirika la kitawa ni jamii ambapo wanachama kadiri ya sheria maalum wanaweka nadhiri, tena za hadhara, nadhiri za hadhara mbele ya watu. Sio mtu anaweka nadhiri mafichoni au ofisini kwa mkubwa wake. Hapana, anaweka nadhiri hadharani za muda na baadaye za maisha. Ushuhuda wa hadhara unapaswa kutolewa na mtawa kwa Kristo, kwa kanisa, unadai kujitenga na ulimwengu. Na ndiyo maana hao ambao tunawaita watawa wapo katika maconvent, nyumba za kitawa. Wanajitenga kiasi fulani na ulimwengu. Watatoka kufanya utume, lakini wapo katika nyumba zao za kitawa. Kwa hiyo tunasema kwa kiasi fulani wanajitenga na ulimwengu. Na mashirika haya ya kitawa yanafanya utume wa aina mbalimbali. Wapo ambao wanajikita katika afya, wapo ambao wanajikita katika mambo ya katekesi, wengine katika elimu na wengine katika jamii, katika huduma nyingine za kijamii. Na mengine Yanajaribu kuchanganya kadiri wanavyoweza vyote, wanafanya utume wa vyote, sio tu kwamba labda ni afya tabakia kwenye afya, hapana, lakini wanajaribu kukumbatia hata aina zingine za utume. Na hawa watawa pia wako wale ambao wanaishi maisha ya ndani ya ndani tu, contemplative life, ambao wanakaa kwenye monastery, kazi yao ni kusali. Kwa hiyo hawa wanazingatia yale mashauri ya kiinjili yale matatu kwa njia ya nadhiri. Na mlioko hapa wengi wenu, bila shaka asilimia labda 98 mko katika kundi hili la mashirika ya kitawa. Shirika jingine ni mashirika ya kisekulari, na wenyewe hawa wanajiweka wakfu, wanaishi maisha ya wakfu. Shirika la kisekulari ni shirika la maisha ya wakfu ambamo waamini wa Kristo wakiishi katika ulimwengu, hawaishi katika convent kama walivyo watawa, lakini wanaishi katika ulimwengu, katika jamii huko, Uswahilini, wapi huko wanaishi huko. Wanajibidisha kutafuta ukamilifu wa mapendo kwa kufanya kazi ili kutakatifuza ulimwengu. Wao wanaona kwamba wakae na watu ili wapate kuwatakatifuza. Kwa hiyo wataishi na watu humo na watafanya shughuli zao pamoja na watu ili kutakatifuza hao wale ambao wanaishi pamoja nao. Wanashirika wa mashirika haya hudhihirisha na kuishi wakfu wao katika kazi zao za kitume, na kama chachu wanajibidisha kuyachachua mambo yote ya roho kwa Injili, ya Injili kwa ajili ya kuimarisha na kukuza mwili wa Kristo. Wanachama wa mashirika haya huprofesi mashauri ya kiinjili, lakini si kwa njia ya nadhiri, bali kwa vifungo vingine vitakatifu. Sio kwa njia ya nadhiri, bali vifungo vingine vitakatifu, ahadi, kiapo na kadhalika. Aina ya maisha yao ya uwakfu huainishwa kwa uwepo wao kati ya watu, sio kwenye convent. Yaani hujibidisha kutakatifuza ulimwengu kutoka ndani, wakati huo wakiendelea na shughuli za kidunia. Kwa maneno mengine, tunaweza kusema kuwa mashirika haya, ingawa si mashirika ya kitawa, hata hivyo yanakuwa yana uprofesi wa kweli na kamili wa mashauri ya kiinjili katika ulimwengu uliokubalika na kanisa. Na kundi jingine la tatu, kundi la kwanza tumesema mashirika ya kitawa, la pili mashirika ya kisekulari, na tatu jamii za maisha ya kitume. Hizi pia wamejiweka wakfu na wakizingatia hayo mashauri ya kiinjili kwa namna tofauti, sio kwa njia ya nadhiri, ila kwa njia ya ahadi au kiapo. Jamii za maisha ya kitume zinafanana na mashirika maisha ya wakfu. Wanachama wake bila nadhiri za kitawa hufuata madhumuni ya kitume ya jamii na kuishi maisha ya pamoja kama ndugu kadiri ya mtindo maalum wa maisha. Kujitahidi kutafuta ukamilifu wa mapendo kwa njia kwa kufuata katiba. Kati ya hizo zipo jamii ambazo wanachama hushirika mashauri ya kiinjili kwa vifungo fulani kama alivyosema ahadi au viapo vilivyobainishwa na katiba. Kufuatana na utaratibu wa sheria maalum, wanachama pia wana uwezo wa kupata Kumiliki au kusimamia au kuhamisha umiliki wa mali za kidunia. Lakini kile ambacho mtu anakipata kwa jina la jamii ni mali ya jamii. Kundi lile la kwanza ambalo ni kwa njia nadhiri, haya hayapo kwamba unamiliki kitu binafsi, hicho hakipo. Lakini hawa ambao ni wanaishi maisha ya jamii, maisha ya jamii, maisha ya kitume, wao wanaruhusiwa kumiliki vitu tofauti na mashirika ya kitawa. Na kama mtu anataka kuhama kutoka katika shirika la kitawa kwenda katika jamii ya maisha ya kitume au shirika la kisekulare, au anatoka katika shirika la kisekulare jamii na au maisha ya jamii, maisha ya kitume, anataka kuwa mtawa, huwa si rahisi sana. Lazima kupata kibali kutoka Roma, kwa sababu mfumo wa maisha ni tofauti kabisa. Mfumo wa maisha ni tofauti kabisa. Yaani watawa wao wana nadhiri. Makundi mengine haya mawili ya kisekulare, jamii maisha ya kitume, hakuna nadhiri, lakini ahadi na viapo. Lakini wote watatu wanaishi maisha ya uwakfu. Sasa ndugu zangu wapendwa, kuna katika ulimwengu wa sasa hivi zipo changamoto nyingi ambazo zinajitokeza katika maisha yenu. Ziko changamoto nyingi zinazojitokeza katika kuzingatia hayo masharti, hayo mashauri ya kiinjili. Zipo changamoto nyingi. Na hivyo napenda kwa haraka haraka tuone hizi changamoto ambazo zinawakumba ninyi ambao mnaishi maisha ya uwakfu, ambao mnazingatia mashauri ya kiinjili, usafi wa moyo, ufukara na utii. Hayo mnazingatia, wengine kwa nafasi ya nadhiri, wengine kwa nafasi ya vifungo vingine. Kwa hiyo mabadiliko yanayotokea, ndugu zangu wapendwa, katika jamii ya sasa na kupungua kwa miito sehemu nyingine ulimwenguni yanaleta changamoto. Kazi za kitume za mashirika mengi na uwepo wake katika makanisa mahalia kunaathiriwa na yale mabadiliko katika jamii. Na sasa tukija katika ile changamoto inayohusiana na usafi wa moyo, ni kwamba ulimwengu wa sasa kuna ile changamoto ya utamaduni wa kupenda anasa ambao umejikita katika kuabudu tamaa za kimwili. Na utamaduni huu unajitokeza kwenye mitandao ya kijamii, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook na kwingineko. Huu ndio ulimwengu wa sasa ambao unatafuta anasa katika haya mambo ya kimwili. Sasa utamaduni huu kiasi fulani unaathiri sana maisha ya wale ambao wanaishi maisha ya uwakfu, wale ambao wanazingatia usafi wa moyo. Na hivyo wasipokuwa makini wanajikuta kwamba wanamezwa na hili wimbi la sasa. Maana Hii mitandao ya kijamii ina mengi, na wanaofuata maisha ya wakfu wasipokuwa makini watajikuta kwamba wana kwenda kinyume na kile ambacho waliahidi kwa njia ya nadhiri au kwa njia ya viapo au ahadi. Kwa hiyo ninyi ambao mnaishi maisha ya wakfu, ni vizuri tukawa macho, tukawa makini, tusije tukamezwa na utamaduni huu wa sasa ambao unakumbatia mambo ya kimwili. Na changamoto kuhusu ufukara, maana mnaishi maisha ya ufukara, changamoto zipo. Kuna changamoto ndani ya maisha ya wakfu pale ambapo baadhi ya watawa wanakuwa na mtazamo wa kuwa kumtegemea mkuu kwa kila kitu kwa ajili ya mahitaji binafsi, wanaona kama ni udhia, wanaona kama ni kero. Wengi wanaamini kuwa utegemezi huo si ufukara wa kiinjili na ni kukwepa wajibu wa kukuza ukomavu wa kiutu. Aidha, wengine wanasema kuwa maisha ya watawa, mali, mashamba, magari, akiba na kadhalika, yanakinzana na hali halisi ya umaskini duniani, kwamba kuna ambao wananadhiri, mashirika ambayo wanazingatia nadhiri ya ufukara, lakini ukiangalia pengine utaona maisha ni bora kuliko watu wengine huko, na watu wanashangaa, hawa si wananadhiri, mbona tunaona wana mali nyingi tu na nyumba za kifahari, magari ya kifahari na kadhalika. Kuna haja ya kujipima na kujitafiti jinsi ya kuishi nadhiri ya ufukara, maana baadhi ya watawa wanaishi katika majumba ya kifahari na ndani mwake zikiwemo vitu vya kifahari pia. Hali hii inaibua maswali juu ya uhalali wa kile kinachodaiwa kukiishi na kikutolea ushuhuda katika ulimwengu wa leo. Na pia katika maisha haya ya kujitoa kwa kuzingatia ufukara, kuna kitu ambacho kinaitwa labda zawadi, na pia ni changamoto kiasi fulani, zawadi ambazo wale ambao wamewekwa wakfu wanazozipata, namna ya kuzitumia au iweje, zipelekwe kwa wakuu au vipi. Na hapo pia kuna changamoto kubwa. Na pia kuna changamoto kuhusiana na mahitaji pia ya wale ambao wamejiweka wakfu, maana wapo aina mbalimbali. Kuna vijana, kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna na wanafunzi na kadhalika. Sasa makundi yote haya mahitaji yanatofautiana. Kwa hiyo ipo changamoto katika kuzingatia hayo. Pia ndugu zangu, katika changamoto ya tatu ya utii, utii. Mnaishi utii, utii kwa wakubwa. Na katika ulimwengu wa sasa kuna wimbi la kukuza au linalokuza uhuru wa mtu binafsi, kukuza uhuru wa mtu binafsi kwa kigezo cha kuheshimu utu wa mtu. Uhuru wa mtu unaposisitizwa kupita kiasi unakuwa na athari katika swala zima la utii, kwamba kila mtu yuko huru. Sasa huu uhuru ukisisitizwa sana, wakati mwingine unaleta shida kwa wale ambao wanajaribu kuzingatia hili shauri la Injili la utii.
Na vijana wanaojiunga na maisha ya uwakfu wanatoka katika hizi jamii ya sasa hivi ambapo uhuru wa mtu binafsi unasisitizwa. Wanapokuwa katika kipindi cha malezi, hata katika maisha tayari ya uwakfu, wangependa kuona uhuru wao unaheshimiwa. Wanapoagizwa kitu fulani na wakubwa, wanaona kama uhuru wao unaingiliwa. Hii ni changamoto kubwa ambayo iliyopo, ambayo mnajikuta ninyi ambao mnaishi maisha ya uwakfu. Na pia wanaishi maisha ya uwakfu walikwa kumtumikia Mungu kupitia viongozi ambao wamewekwa kwa mujibu wa sheria. Na siku hizi mifumo ya kidemokrasia inaendelea kukua. Demokrasia halisi ipo pale ambapo watu wanashirikishana mawazo na uongozi. Vijana wanaoingia katika maisha ya uwakfu siku hizi wanatoka katika jamii ya namna hiyo ambayo kuna ule moyo wa kidemokrasia, kusikilizana. Wanajua jamii ya kidemokrasia na wala si jamii nyingine. Kutokana na hali hii, wanadhani na kutegemea kuwa mambo waliokuwa nayo huko walikotoka ulimwenguni watayakuta katika maisha hizo, katika mashirika hayo wanayoishi maisha ya wakfu. Wanafikiri kwamba wangekutana nayo huko. Mtindo wa kuwatisha vijana katika maisha hayo unaoandamana na amri za ajabu eti kwa makusudi ya kupima unyenyekevu au utii, unaonekana hausaidii chochote kwa ustawi wa Kristo katika vijana wa leo. Vijana wa leo wanaelekea zaidi kumfuata Mungu katika majadiliano kuliko ufunuo wa mtu fulani binafsi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ipo katika maisha haya ya uwakfu, tunapozingatia ile nadhiri au kiapo cha utii. Vijana wengi wamekulia katika jamii ya sasa ambapo uhuru wa mtu sasa unasisitizwa zaidi. Kwa hiyo inakuwa vigumu kumtii yule ambaye ni kiongozi. Kiongozi bora hawezi kujidai kuwa yeye ndiye kisima cha ujuzi na mang'amuzi yote. Maisha haya ambayo ni ya wakfu, wapo viongozi, lakini kiongozi pia hawezi akajidai kwamba yeye ndiye anafahamu kila kitu. Anapaswa kuwa tayari kukosolewa na kupokea maoni kutoka kwa wengine. Enzi za mkuu kujiona kwamba ni kila kitu na maamuzi ya mwisho na ni mwamuzi wa mwisho katika ulimwengu wa sasa, watu wanasema kwamba inapitwa na wakati. Na hivyo wanachama wote ni wadau katika maendeleo na makuzi kama ya mtu binafsi na ya shirika. Kwa hiyo hii ndio changamoto kubwa ambayo mnayokutana nayo wapendwa, katika maisha yenu haya ya wakfu, katika kuzingatia ili shauri la kiinjili la utii. Basi ndugu zangu wapendwa, hayo ni mashauri matatu ya kiinjili ambayo kila mmoja anazingatia kwa namna yake ya pekee, kwa njia ya nadhiri ama kwa njia ya kiapo au ahadi. Na yote hayo yanamfanya mtu aweze, anapoyazingatia, aweze kuwa karibu zaidi na Mungu. Na katika kundi lenu wapo ambao wana jubilei.
Hawa wamekuwa wakiishi hayo mashauri ya kiinjili kwa miaka labda 25, miaka 50 na 60. Walijitoa. Haikuwa rahisi kuishi maisha hayo ya kufuata haya mashauri ya kiinjili kwa miaka yote hayo. Haikuwa jambo rahisi. Ni Mwenyezi Mungu aliwawezesha kufanya hivyo. Hawezi wakajidai, lakini Mwenyezi aliwawezesha wakaweza kufuata hayo mashauri ya kiinjili kwa miaka yote hiyo. Na hao kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa pamoja nao na kuwasaidia, na wakaweza kulitumikia taifa la Mungu kwa miaka yote hiyo. Na hivyo basi nichukue nafasi hii niwaombe ninyi nyote ambao mko hapa, tumrudishie Mwenyezi Mungu shukrani kwa kuwapigia mikono hao ambao ni wanajubilei wetu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kulitumikia kanisa la Kristo. Na ninyi ambao mnafuata nyayo zao, Mwenyezi Mungu aendelee kuwatia nguvu, muishi hayo mashauri ya kiinjili kiaminifu, ili na ninyi mfikie hatua hizo. Na sio tu kufikia hatua hizo, lakini jambo ambalo ni muhimu kushinda yote, kwamba baada ya yote haya, baada ya mahangaiko yote haya, siku ya mwisho tuambie kwamba vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Tumsifu Yesu Kristo.